Maafisa wa utabibu katika kaunti ya Busia na Kakamega waliandamana na kukita kambi nje ya ofisi ya gavana wa kaunti ya Busia kulalamikia kupuuzwa kwa matakwa yao na serikali za kaunti hizo. Matabibu hao wakiongozwa na makatibu wao Cedric Alusa wa Busia na Boniface Mutobera wa Kakamega walieleza kughadhabishwa kuwa licha ya serikali za kaunti nyingine nchini kuonesha nia ya kutafuta suluhu ya kudumu, serikali ya kaunti ya Busia na ile ya Kakamega zimezidi kufumbia macho kushughulikia malalamishi yao. Walitaja suala la nyongeza mishahara, kupandishwa kwa madaraka na kandarasi ya makubaliano kupuuziliwa mbali na mazingira mabovu ya kufanyia kazi.
Ni takriban mwaka moja wakati tulipewa enhanced risk allowance, na hii enhanced risk allowance ilikuwa inaanza mwezi wa 7 mwaka uliopita na inaanza kuongezwa mwezi wa 7 mwaka huu. So kufikia sasa hata imeisha mwaka mmoja, wenzetu hawajaweza kupewa hiyo increased allowance, na tunaendelea kusonga kwa miaka zingine ambazo imesonga juu zaidi. So tunaona inaweza kuwa mzigo ambayo county inaweza anza kutumia kama kiegezo ya kuweza kukosa kulipa wenzetu. So tuko hapa kusimama nao ili waweze matakwa yao yaweze kusikizwa.
Expect the county secretary to have signed the CBA, and up to date, the CBA for Busia has not been signed. Number two is the issue of career guidelines. We have the approved career guidelines by the Public Service Commission that were decentralized to all county governments to implement fully. That is from May 2024. But as we speak, in Busia County, the career guidelines have not been implemented. There has been an increment of basic salaries for civil servants, including county government employees, which includes clinical officers. And specifically, we have the phase 3 and phase 4 that was only implemented recently, but unfortunately, we still have arrears of 19 months that are yet to be paid. Na kufikia sasa hivi hakuna suluhisho ambayo yote imepatikana, especially kwa kaunti ya Busia.
Naam, mtazamaji, sasa nikupeleke katika majengo